Yes bwana, moja ya habari kubwa sana tulionayo hii leo ni kuhusiana na Stephane Aziz Ki the Master Key, mwamba wa Ouagadougou kurejea upya kabisa, kurejea tena katika kikosi cha wananchi Young Africans. Watu wengi walikuwa wakijiuliza na swala hilo wamejiuliza sana kwa nini Stephane Aziz Ki amerejea kwenye kikosi cha wananchi Young Africans na wakati alijiunga na Wydad Athletic Club au Wydad Athletic Casablanca. Issue ya Stephane Aziz Ki mpaka kurejea kwenye kikosi cha Young Africans nitakupa A up to Z. Hii ni baada ya Wydad Athletic Club kuto kuridhishwa au kutokubaliana na Young Africans, na Young Africans sasa kuamua kumrejesha Stephane Aziz Ki. Lakini pia hii ni baada ya Wydad Casablanca kutaka kupunguza wachezaji wa kigeni. Lakini kwa taarifa nyingine ambazo zimeweza kutufikia ni kwamba Wydad Athletic Casablanca haijaridhishwa na kiwango au kocha wa Wydad hajaridhishwa na kiwango cha Stephane Aziz Ki. Licha ya Stephane Aziz Ki kucheza michezo miwili, lakini inaonekana kocha wa Wydad Casablanca hajaridhishwa na kiwango cha mwamba wa Ouagadougou Stephane Aziz Ki. Issue ya Stephane Aziz Ki mpaka kurejea tena Young Africans ipo vipi? Ni kwamba Stephane Aziz Ki anukia tena katika mitaa ya Twiga na Jangwani katika wababe au mabingwa watetezi wa Kariakoo Dar es Salaam Young Africans. Stephane Aziz Ki anatarajia kurejea Jangwani kabla ya tarehe 10 ya mwezi wa 7 mwaka 2025 ili kuendelea na majukumu yake ya kila siku ya kuitumikia Young Africans. Kama nilivyoripoti Juni 27, Stephane Aziz Ki alijiunga na Wydad kwa mkopo wa miezi miwili wenye kipengele cha kununuliwa moja kwa moja kwa shilingi bilioni 1 na milioni 700 kabla ya tarehe 10 ya mwezi wa 7 mwaka 2025. Endapo Wydad Athletic Casablanca watashawishika na kiwango chake, basi Stephane Aziz Ki atarudi Young Africans, kisha Wydad Casablanca watalipa dola 150,000 ambayo ni sawa na bilioni 395,804,785 kama ada ya mkopo wa miezi miwili akiwa na kikosi cha Wydad Athletic Casablanca. Ikumbukwe Wydad walimhitaji Stephane Aziz Ki sana kwa ajili ya michuano ya FIFA Club World Cup, yani michuano ya kombe la dunia ngazi ya vilabu. Taarifa zilizonifikia ni kwamba kocha wa Wydad amependekeza nyota huyo kurudi Young Africans ili Wydad waendelee na sajili zingine kuelekea msimu ujao. Stephane Aziz Ki anarudi Tanzania, kisha Young Africans wanafaidika, wanapata faida ya euro 150,000 mfukoni na ana ada ya mkopo na maisha yanaendelea. Hivyo Young Africans mpaka hivi sasa licha Stephane Aziz Ki kusajiliwa mazima kwenye kikosi cha Wydad Casablanca, lakini wamefanikiwa kuvuna fedha zipatazo milioni 395,804,785, au sio bwana? Hii ni baada ya kocha wa Wydad Athletic Casablanca kutohitaji huduma ya Stephane Aziz Ki na kuamua sasa Stephane Aziz Ki kurejea Tanzania. So muda wote kwa hivi sasa kabla ya tarehe 10 Stephane Aziz Ki atakuwa asharejea Tanzania na kujiunga na kikosi cha wananchi Young Africans kuelekea msimu ujao wa 2025 2026. Na ikumbuke kwamba Stephane Aziz Ki alijiunga na Wydad pale mwezi wa tano, mwanzoni mwa mwezi wa tano ambapo aliweza kutua kikosi cha Wydad Casablanca. Yote na yote, Stephane Aziz Ki alikuwa anahitajika kwenye kuelekea michuano ya kimataifa na michuano ya FIFA Club World Cup. Na ikumbuke kwamba Stephane Aziz Ki katika michuano hiyo amefanikiwa kucheza mchezo mmoja tu ambao ulikuwa katika michuano hiyo ya FIFA World Cup aliweza kucheza mchezo mmoja tu dhidi ya Manchester City ambapo aliweza kuingia dakika ya 85. Lakini tangu hatua kwenye kikosi cha Wydad Casablanca amecheza michezo miwili. Kuna mchezo huo wa FIFA World Cup, FIFA Club World Cup dhidi ya Manchester City. Lakini pia mchezo mwingine ulikuwa dhidi ya FC Porto Ya kutoka Ureno, ambapo aliingia dakika 15 za mwishoni, mchezo ambao ulipigwa Casablanca Morocco, ambapo Wydad Athletic Casablanca iliweza kupoteza kwa bao 1-0. So hiyo na yote imeweza kumuonyesha kwamba Wydad ya kocha Wydad Casablanca hahitaji tena huduma ya Stephane Aziz Ki, na Stephane Aziz Ki ameweza kuzungumza na kusema kwamba Stephane Aziz Ki arejee tena sasa Young Africans au Tanzania na kuendelea na majukumu yake akiwa na kikosi cha Young Africans. Wao Young Africans ni kama hawajapata hasara yoyote, ni kama hawana shida yoyote kwa sababu washapata faida yao ya milioni mia dola milioni pesa za Kitanzania milioni 395 ambayo laki nane na mia saba na mia nne na nane elfu nne mia saba themanini na tano ambayo ni sawa na dola 150,000. So hawajapata shida yoyote kwa sababu wao wamepata fedha zao, na Stephane Aziz Ki anarejea tena upya sasa na kujiunga na kikosi cha wananchi Young Africans kuelekea msimu ujao 2025 2026. Wale wote ambao walikuwa wanafikiri kwamba Aziz Ki hata ameondoka mazima kwenye kikosi cha wananchi Young Africans, sasa ndoto hizo au mawazo hayo waachane nayo. Ni sasa rasmi Stephane Aziz Ki ni mchezaji tena halali kabisa wa kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, na ataitumikia Young Africans kuelekea msimu ujao kama kawaida, kama kawa, msimu ujao 2025 2026. Ulikuwa nami mtaalamu ambaye anakuletea updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Usisahau au usipite bila kubonyeza neno subscribe, kuna kushare pia na kucomment uweze kuwa wa kwanza kupata updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Hii ni BeaTV. Bye bye.